Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah. Qad annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atana al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi, amma ba'd. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatima. Ilahana wa maulana, inna nas'aluka su'alan wahida, nas'aluka ridaka wal janna, a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar, walhamdulillahi rabbil alamin. Tuko katika aya ya 30. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa idh qala rabbuka, kumbuka Mola wako aliposema, lilmalaika, kuambia malaika, yani yukhbiru Allah ta'ala annahu subhana qala limalaika, Allah subhana anatupa habari kuwa yeye aliwaambia malaika, innahu sayaj'alu fil ardi basharan, atamfanya kiumbe katika ardhi ambaye yakhluf ba'dahum ba'dha, watakuwa wanakuwa khalifa, yani akifa huyu anakuja mwingine, yani wanakuwa viongozi watakaoimarisha hii ardhi. Lilqiyami, kwa kusimamia kuimarisha ardhi. Lakini kuimarisha ardhi si kwa majengo, tumsalieni Mtume, wala sio kwa kujenga mabarabara tu, litaatillah, kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia msikiti umeimarika, sio kwa sababu una taa nyingi, si kwa sababu unang'aa sana, si kwa sababu unanukia sana, kwa sababu harakati ziwe nyingi. Taa ndio inaoimarisha mtu. Kwa hiyo na ulimwengu Allah aliwaweka majini, majini wakawa wanamuasi Allah, itabidi aletwe kiumbe ambaye atakoimarisha hii ulimwengu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, malaika wakasema, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Malaika wakasema baada ya kuwa Allah aliposema mimi nitamweka katika ardhi khalifa, yani mtu ambaye atakuwa anafatilia, wakaambia ataj'alu fiha ya Rabbi, utaweka humo katika ardhi, man yufsidu fiha, atakayefanya uharibifu humo, wayasfiku dima, na amwage damu au na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tunakutakasa kwa sifa zako na tunakutaja kwa utakatifu wako. Nusabbihu lak wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akasema hakika mimi nayajua nyinyi msoyajua. Tumsalieni Mtume. Hapa malaika walileta challenge kidogo.
Ya Rabbi, sualu istirshadi wastifham anil hikma. Allah amefanya hikma, man jaala bani adam khulafaa fil ardhi, kuwafanya binadamu wawe ni makhalifa katika ardhi. Basi malaika wakasema hawa watamwaga damu tena dhulman, kwa dhulma. Wa nahnu ahlu ta'atik, ya Rabbi, sisi tunakutii. Hawa binadamu hawa watakuja kufanya mambo mabaya. Kumbe walikuwa hawajui kama katika umma wanaoumbwa kuna Mtume Muhammad. Hawajui kama kuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajui kama kuna mawalii miongoni mwa mawalii wa Allah subhana. Walikuwa hawajui malaika. Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua nyinyi msioyajua. Wanawaambia wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ya Rabbi, hawana maana, sisi tunakutakasa, nahnu ahlu ta'atik. Hapa inaonekana malaika kama walijikweza kidogo, walikuwa hawajui, lakini wakasema sisi tunakutii, nunazzihuka hamidina laka wa muadhimina jalaluk, tunakutukuza ya Rabbi wa kamaluka, na ukamilifu wako. Hawa hawataweza kufanya ibada kama sisi, hawezi kufanya ibada kama sisi. La nafturu an dhalika, ibada hiyo sisi tunaofanya hatuchoki. Faajabahumullahu an sualihim, Allah akawajibu akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamuna min alhikam, mimi ninayajua nyinyi msioyajua katika hekima, albahira fi khalqihim, katika kuwaumba wao binadamu, wal maqasid alazima min istikhlafihim, na makusudio makubwa kwa nini nawafanya watawale ulimwengu. Basi hapo Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu aliposema maneno haya, malaika wakaambizana pembeni wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha. Tumsalini mtume, tumsalini tena Mtume Muhammad. Wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha. Jamani, mwenye uwezo mbili tatu tumsaidieni mzee wetu hapa, tusisahau hilo, ndo pepo yenyewe hiyo. Liyakhluqa Allahu ma yasha, wakasema Allah aumbe anachokitaka. Sikilizeni haya maneno kwa makinifu. Lakini wakasema lan yakhluqa Allahu afdalun wa akramu wa a'lamu minna, Allah hataumba bora kitukufu na kina elimu kama sisi malaika. Na Allah akishawaambia na mimi najua. Sasa hapa kama kuna competition, sio competition, lakini ukubwa wa Allah ndio akaumbwa Sayyidina Adam alayhi salam. Sayyidina Adam kaumbwa kwa udongo wa kila sehemu, akaumbwa Adam matope, kisha baadaye Allah akamweka miaka kadhaa alotaka yeye, akawa timthalan kama lile sanamu. Basi Ibilisi akawa anaingia katika sehemu ya mwili wa Adam, anaingia katika sehemu ya chini, anapita kwenye tumbo, anaingia kwenye masikio. Mzee ananikumbusha hapa, kisha anasema alafu anapiga piga hivi, ikawa anamchezea Nabii Adam, na mzee Adam kule kashtuka, akajua ni yeye. Sheikh Adam bwana, sio wewe bwana. Abal Bashar. Sasa malaika wanamwangalia Adam, alikuwa situna dhiraa, alikuwa ni jitu kubwa, na watoto wa mwanzo wote wa Adam walikuwa warefu kama vile kina Faridi, warefu warefu. Mtume anasema hawatoacha isipokuwa kila siku watoto wa Adam watakuwa wanashuka vimo tu, wanapungua. Asante. Ndio maana mpaka leo kuna wale watu wafupi kabisa. Basi akaingia katika mwili, malaika akamuuliza, kwa nini unafanya vitu hivyo? Akasema huyu jamaa hana lolote hata akiumbwa. Angalia hasidi alivyokuwa huyu Ibilisi. Akasema huyu Adam hawezi kunifanya kitu mimi. Akaulizwa kwa nini? Akasema ana jaufun, ana uwazi. Yani unaweza kumsarifu binadamu vyovyote, na ndio maana Mtume anasema shaitani yajri majra dami, shaitani anaingia katika mishipa ya damu, anapita humu kwenye pua, kwenye masikio. Ndio maana saa nyingine unasali unasikia kama umetokwa na upepo, kumbe mzee mzima kapita. Saa nyingine analala kwenye masikio, mtu ukimwona amesali sala alfajiri saa 2, Mtume anasema bala shaitanu fi udhnaihi, huyo kakojolewa na shetani kwenye masikio yake. Hebu fikiria, na ni ukweli anaingia, kwa sababu yeye mithili yake yuko kama moshi, anaingia pot, ndo anakutia wasiwasi. Ukisikia mtu ini limefeli, saa nyingine wanaenda wanachezea chezea maumbile ya mwanadamu ndani. Unasikia mtu ana kisukari, kumbe sio sukari, mambo yake ya shetani anafanya hayo ili akutie wasiwasi tu.
Basi akamwambia yule malaika, huyu ana kitu. Kisha akasema maneno yamesajiliwa na historia. Hawa watu leo wanaojifanya Lucifer Morning Star ndo rafiki yao, wajue si mwenzao. Shetani si mwenzako. Tumsalieni Mtume Muhammad. Shetani si nani? Si mwenzako. Shetani hakutakii khairi abadan. Kuna mtu anasema, Sheikh, mimi ndugu yake shetani bwana. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Al-Habshi, maluni sana huyu bwana. Huyu ni mtu ana tabia ya ukorofi kidogo. Alikuwa akiona pengine wakati ule wa ujana mtaani watu wakikaa, anaweza akapita mtu kule anasema, Ibilisi, nakuomba kwa nguvu zako zote leo nisaidie huyu nimpate huyu. Nikimpata huyu nitakuwa wafuasi wako mpaka kufa kwangu. Na kweli Ibilisi anamsaidia. Na anamwambia nikimkosa namfuata Muhammad moja kwa moja, mguuni moja kwa moja. Sasa Ibilisi kweli anamtaka mfuasi na anampata kweli. Hebu angalia watu wamefikia hapo, na yeye anaona kama jambo la maskhara, lakini ni jambo tayari shetani kisamsajili, huyu ni katika watu wangu. Sheikh, usifanye mchezo. Ibilisi ukimtangulizia guu anakutangulizia kichwa na mikono, anakuambia njoo. Yoyote mtu ambaye atakuwa karibu na shetani, chochote anachokitaka atakipata. Au hamjui nyinyi? Leo mimi nafanya darasa kila muda, watu wanafanya nini? Wanachoka. Lakini kila siku inacheza Yanga na Simba, nani anachoka? Tena dakika 90 na matuta inapigwa, lakini usikii watu kuchoka. Lakini sisi nafanya kazi ya dini, mwingine akapembea sema jamaa amemeza cassette, hachoki. Mnajua kwa nini? Kwa sababu shetani jambo lake kalitengeneza toka wakati huo. Sasa basi akasema huyu akifanywa mbora kuliko mimi nitampoteza. Akifanywa mbora kuliko mimi, Ibilisi anasema, na yeye akifanywa mbora kuliko mimi, yani akitukuzwa Adam, aswaitu, nitamwasi. Kwa hiyo binadamu hana khiari yoyote ya kuweza shetani akawa rafiki yako. Hapa leo mtaona mambo mengi ambayo shetani alikuwa ametuandalia. Ametengeza mpaka watu wake wa kuweza kumsaidia kufanya kampeni hiyo kidedea. Ndio maana wazungu sasa hivi wameleta mambo mengi sana. Wameleta watoto wadogo, wametengezea shisha zile. Mnazijua ziko zimetengezwa ndogo, unavuta tu rahisi siku hizi, ili shetani awe na wafuasi wengi. Na wafuasi wengi sasa hivi wa shetani wako huku kwetu Afrika. Ndio maana mnawaona vijana wengi wanaoimba mziki ni vijana wa Kiislamu, kina Jax, kina Ali, kina Nasib, au sio? Kina Dully Sykes. Hao wote ni Waislamu. Ye hawataki wale wengine akina John na Michael. Ye anataka wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wale ndio wanawataka. Na shetani hakai baa wala hakai kwenye klabu. Shetani anakaa humu msikitini, anakuangalia wewe, anajifanya kuja kuja na kutega, siku moja atakutia mbioni akupeleke. Hakiki amekutoa humu msikitini. Ndio maana sisi nafanya dawa kila wakati, sisi tumeelewana, ili angalau nyoyo saa nyingine inashtuka, nyoyo inakumbuka, nasema ala, kumbe mimi siko peke yangu, kuna adui. Basi Zaina Adam akaumbwa. Baada ya kuumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, amekaa pale, akamtia roho kuingia katika ubongo hapa. Roho imeingia katika ubongo, ilipofika kwenye macho, macho ya Adam yakafunguka. Faraa thimarul janna, akaona matunda ya peponi Sayyidina Adam. Alipoona matunda ya peponi, fatamia biha, akayatamani. Anayatamani, lakini bado huku roho haija nini? Haijafika, hawezi kutembea. Akataka kutaharaka, akaambiwa bado subiri Adam. Ndio Allah anasema khuliqal insan min ajal, mwanadamu kaumbwa anataka mambo yake yawe nini? Upesi upesi mambo yake yatimie. Ndio lakini Mtume asema at-ta'anni min Allah, at-ta'anni min Allah, upole unatokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ajalatu min ash-shaytan, na haraka haraka ujue shetani ndio. Roho ikafika tumboni, ilivyofika tumboni na kwenye kichwa, Sayyidina Adam akasnitch, akaenda chafya. Chafya si tunajua? Akaenda chafya. Alipoenda chafya, Akaambiwa sema alhamdulillah, qul alhamdulillah. Sayyidina Adam akasema alhamdulillah. Malaika akamwambia yahdikumullah, Allah akuongoze, rahimakallah. Jambo la mwanzo Adam alipata rehma ya Allah, yarhamkallah. Aliposema alhamdulillah akaambiwa nini? Yarhamka rabbuk, Mola wako akurehemu. Kwa hiyo mwanadamu amezungukwa na rehma za nani? Na Allah tujalie tupate rehma mpaka mwisho wa maisha yetu. Ukipata rehma, Sheikh, umefaulu. Rehma hata kukaa msikitini ni rehma ya Mwenyezi Mungu, Sheikh. Ukija kuswali swala jamani, rehma ya Allah. Na rehma ya Allah hata kuwa na tabia nzuri ni rehma ya Allah. Hata nyinyi mmekaa darasani muda huu ni rehma ya Allah. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Allah iko karibu na watu waliokuwa muhsinin, yani waliokuwa wema. Allah tujalie na sisi. Basi Sayyidina Adam pale pale alipoona amepata rehma, Allah akawaambia Adam akaanza kumfundisha. Wa'allama Adama, sasa naendelea aya 31 Baqara. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Wa'allama Adama al-asmaa, na akamfundisha Adam asmaa kullaha, majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala almalaika, kisha akaviweka ala almalaika, mbele ya malaika. Faqala ambiuni biasma'i, na akasema Allah, niambieni majina hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa mnasema kweli. Kweli gani? Kuwa nyinyi ni wabora kuliko huyu tulomuumba. Sallu ala habibi Muhammad. Hapa ndio inaonekana sharaf ya mwanadamu. Mwanadamu sharafu yake awe na ilmu. Na ilmu sio lazima uwe na mailmu makubwa, japo ilmu ya swala yako, ilmu ya kujitoharisha kwako, sisi tumefahamiana, ilmu ya kujua kuishi na watu wa familia yako nyumbani, hiyo ndio ilmu. Hufai kuishi kama mnyama. Nyumbani kunapigwa mziki tu, inapigwa mziki, inapigwa na baba unatoka unazipiga pale, hey, hey. Watoto wanakupigia makofi, hey, hey, hey. Wasema baba yetu gentleman. Ule ni ujinga. Baba hachezi ngoma mbele ya watoto. Sisi tumeelewana? Baba anasoma Qur'ani, baba yuko na tasbihi, anamsalia Mtume, anamtaja Allah Subhana. Mtoto akimwona babake anakuwa na nini? Anakumbuka imani. Lakini baba wewe uko na fujo, mziki, ngoma, haifai. Sisi tumeelewana? Lakini unaweza ukacheza na watoto wako michezo ilikuwa mizuri, unaweza ukacheza mpira na watoto wako, unaweza ukafanya mazoezi na watoto wako. Sijui tumeelewana? Unaweza ukafanyia michezo ya halali. Sijui tumefahamiana? Wakawa wanakukumbuka. Hata kama kuna vipindi vya vizuri mnaangalia. Sijui tumefahamiana? Unaweza ukawatolea watoto wako hadithi. Uislamu haujabana, lakini usiwaonyeshe mambo mabaya. Yaani baba unatakiwa uwe mfano kwa nani? Kwa kizazi chako kinachokuona. Basi walibayani manzilatu Adam alayhi salam, kutaka kuonyesha cheo cha Sayyidina Adam, amani iwe juu yake. Allamahu Allahu ta'ala asmaa al-ashya'a kulluha, Allah akamfundisha majina ya vitu vyote, min alhayawani waljamadi wa ghaira dhalika, ya wanyama, ya nyumba, yani kuna vitu vyote Sayyidina Adam. Hiyo kuna watu wanasikia huyu jamaa profesa, huyu jamaa sijui ana degree, sijui jamaa na majesteri. Ni ile elimu ya Adam. Kila anaozaliwa, yani kuna vitu vidogo sana mpaka tunakufa hatujavijua, lakini kuna vingi sana tumefundishwa. Sijui tumeelewana? Mpaka hizo kutengeza ndege na nini, Sayyidina Adam alifundishwa katika aya hii. Allah anasema. Sijui tumeelewana? Sasa hivi vinavyokuja tu sasa hivi vimevumbuliwa tu. Tuseme la ilaha illa Allah. Alfadhuha wa maaniha, tena mpaka matamshi. Hii inaitwa nini hii? Hii hapa. Na? Inaitwa kuba, mzee wetu anasema. Haya, kuba Sayyidina Adam kafundishwa. Ukiangalia huu unaitwa nini huu? Mkono, au sio?
Sayyidina Adam kafundishwa alfadhuha mpaka kuyatamka, atamke mkono kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, yani lugha zote Sayyidina Adam akafundishwa. Tuseme la ilaha illa Allah. Thumma aradha tilka almusammiyati ala almalaika, kisha vikachukuliwa vitu vya ulimwengu mzima kulluha vikawekwa kwa malaika. Qailan, Allah akasema akhbiruni biasmaiha, haya niambieni. Kikaonyeshwa kiti, malaika wanaulizwa hawajui, maskini hawajui. In kuntum sadiqina fima taqulun, niambieni kama nyinyi ni wa kweli kwa yale ambayo mnayosema. Innakum akramu min hadha almakhluq wa afdalu minhu, nyinyi ni watukufu au wabora kuliko huyu kiumbe nilomuumba. Tumsalieni Mtume Muhammad. Hapo mtume yupo kishaumbwa, maana Sayyidina Adam kapata utukufu wote kwa sababu ya Mtume Muhammad. Umeona utukufu aliopata Sayyidina Adam mpaka akasujudiwa na malaika, kwa sababu ndani yake alikuwa na nuru ya Bwana Mtume. Kabeba nuru adhim, nuru ya ilmu. Hakuna kiumbe kilichokuwa kina ilmu kama Mtume Muhammad. Sasa yuko ndani yake, fikiria mtu huyo atakuwaje? Yani mtume yeye ni nuru, ni nuru, ni nuru. Kwa nini nakwambia ni Adam kapata hii mpaka cheo? Kwa sababu ya Bwana Mtume. Hata babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuchinjwa. Na tutaruhusu maswali inshallah in samahat. Hata babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu yake Mtume Sayyidina Ismail, Ismail alikuwa anataka kunini? Lakini hajachinjwa kwa sababu alikuwa na nuru ya Mtume Muhammad. Na angechinjwa manake Mtume angekuwa hayuko, na yeye ndo alozaa kizazi cha Waarabu. Jamani, mupo? Sharti mnifahamu haya mambo, si kwa ubishani, natoa hoja za wazi. Ismaili ndo mtume anaitwa Ibnu Dhabihaini, mtoto wa vichinjwa viwili. Babu yake mtume alikuwa anaitwa nani? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alikuwa hazai, akasema Allah akiniruzuku nikiwa watoto 10 nitamchinja mmoja. Na kweli akaruzukiwa, wa mwisho wa 10 alikuwa ni babake mtume, akataka kuchinjwa, lakini kwa sababu ya nuru ya Bwana Mtume hakuchinjwa. Akapita naye sehemu, kuna mama mmoja mzuri akamuita, we Abdullah, njoo hapa nataka unioe. Akaambia niache nende kwanza. Babake alivyoona vile akaenda kumuozesha Amina, mamake mtume akaolewa. Baada waqa'at, baada kufanya lile jambo akakutana, akatoka ile nuru ishatoka. Akatoka akaenda kwa yule mama akamwambia niko tayari kutaka kukuoa sasa. Yule mama kakataa, akamwambia sitaki tena. Akaambia vipi, dakika chache umekubali, dakika chache unakataa. Anasema kile nilichokuwa nakitaka hakipo tena. Wewe ulikuwa una nuru unatembea nayo, ile nuru nilikuwa nataka ije kwangu, lakini ishaenda kwa mtu mwingine, sina haja na wewe. Na ndio maana ile nuru tu ilivyotoka, babake mtume naye akafa, umri miaka 18. Hapa inamaanisha yoyote mtu akiishi na Mtume Muhammad atakuwa na nuru. Anta nurun fawqa nur, anta shamsun, anta badrun, ya ayuha rasul wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan. Allah anamwambia mtume, wewe ni taa, sio taa tu, tena yenye kuangaza. Wow. Wewe fikiria, alikuwa Maka kijijini, hakuna watu, ati leo sote hapa tumekuwa Waislamu, kama si nuru ni nini hiyo? Kesha kufa, hayupo duniani, yuko Madina. Watu wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Unafikiri nini hiyo? Hadha huwa nur, nurun ala nur, yani sayyiduna Muhammad. Sheikh, usifanye mchezo, mtume ni nuru sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa hiyo nuru Adam alikuwa kaibeba ya Mtume Muhammad. Wa'allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal alimun hakim. Malaika wakashindwa kuyajua yale mambo, wakashindwa kujua vile vitu vinaitwaje. Qalu, wakasema subhanaka, wewe umetakasika, utakatifu wa mawi. La ilma lana, hatuna ujuzi, illa ma allamtana, isipokuwa kwa uliotufunza wewe. Innaka antal alimun hakim, hakika wewe ndio mwenye hikima zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme la ilaha illa Allah. Malaika walisema maneno hayo, walikubali 100%. Wakasema mu'tarifina binaqsihim, kujua upungufu wao. Murjiina alfadli ila Allah, wakarejesha fadhila kwa inarudi kwa Allah subhana. Tunazihuka, tunakutakasa. Wanuadhimuka ya rabbana anil i'tiradhi alayka fi hukmika wa shar'ika, tunaomba msamaha kwa kusema hawa watamwaga damu, kumbe wasomi namna hii. Tuseme la ilaha illa Allah. Kisha wakamwambia ya Rabb, fanahnu, sisi la na'lamu shay'an, hatujui chochote, illa ma razaktana, isipokuwa ulichoturuzuku katika ilmu. Maana yake ilmu pia ni riziki. Sijui tumefahamiana? Ilmi kwa ni nini? Ni riziki. Innaka antal alimu alladhi la yakhfa alayka shay'un, hakika yako wewe hakifichiki chochote kwako. Alhakimu alladhi, wewe ni mwenye hikma ambaye tadhau al-umura fi mawadhiha, unaweka mambo katika sehemu yake, min qadrik, kwa kadari yako na sheria yako. Tumsalieni Mtume. Ulikuwa unataka kusema jambo sasa?
Shekhe, yale uliyosema kwamba Adamu alayhi salam alikuwa ameelimishwa kila kitu, lakini hapa katikati tena watu wanasema nabii fulani alipewa hiki.
Naam. Alayhi salam. Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano Nuhu alayhi salam akapewa safina, katoka pale.
Naam. Ahsant.
Nakumbuka Daud alayhi salam, Daud alipewa hadithi.
Naam. Naam. Naam.
Nimeenda mbele, ni wengi.
Naam.
Sasa vipi hapo shekhe, mfano kama hizi kitabi Furqani, Salati, Zaburi, Injili, kila moja moja moja.
Naam. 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 Ahsant. Anavyosema yeye mzee wetu hapa, kasema hii mitume kama Daud amewezeshwa uwezo wa kulainisha chuma. Hapa kwa Adam alayhi salatu wasalam, yeye alifundishwa majina ya vitu, hakupewa ujuzi wa vitu. Kuna kujua kitu hiki kinaitwa hiki, lakini huna ujuzi nacho. Mfano ndege, sote tunaijua ndege, aeroplane ile na upaa, lakini kuna watu hawajui mpaka kuna pilot. Sasa Adam alijua chuma, lakini alikuwa hajui kukisarifu chuma. Alikuwa akikijua kukilainisha chuma, alipewa uwezo huo Daudi. Nadhani nimekujibu. Na vitabu, kila mtume alipewa na kitabu chake, lakini katika vitabu vyote, kitabu vyote vikafutwa, kikawa kinafuatwa kitabu kimoja, yani ni Qur'ani tu peke yake, ambayo vitabu hivyo viko ndani yake. Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala ya Adam, Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, baada kuona sasa malaika wale wote wameshakiri hawajui, qala ya Adamu anbiuhum biasmaihim, qala ya Adamu anbiuhum biasmaihim, falamma anbahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa indaidhin, wakati huo qala Allahu ta'ala li Adam, Allah akamwambia Adam, akhbiruhum bi asma'i tilka almusammiyat, hebu ambie sasa hiki kinaitwaje. Adam sasa anaambiwa awafundishe malaika. Falamma akhbarahum, Sayyidina Adam alipoambia kama allamahu rabba, akasema kama alivyofundishwa, sio katoa kichwani, alivyofundishwa na Allah. Qala Allahu lilmalaika, pale Allah akawageukia malaika akawaambia, alam aqul lakum, sikukwambieni malaika wangu, inni a'lamu, hakika mimi najua, ma khufiya fi samawati wal ardi, na yajua yalofichikana mbinguni na ardhi, wa a'lam, na yalodhihirika, wa ma tudhhirun, na mnaodhihirisha, mina ahwalikum, yale mambo yote yalokuzungukeni mimi nayajua. Wama tuhadithuna bihi anfusakum, najua nyie malaika mpaka yale yanayopita ndani ya nafsi zenu sasa hivi najua mimi. Tuseme la ilaha illallah. Leo sisi kama tunajua Allah anazijua siri zetu, Kabla hujawaza, hujafikiria na hujafanya, Allah kishajua. Kwa nini tunamwasi Allah subhanahu? Haya abd, kam yaraka Allahu asiya, mara ngapi Allah anakuona unamwasi? Atasi llaha wa huwa yaraka jahran, unamwasi Allah na kuona. Mnajua madhambi sisi inachukulia kama jambo la kawaida, lakini madhambi ni jambo baya sana, kwa sababu madhambi yanasababisha mtu kufa haraka pia. Madhambi ni magonjwa hatari sana. Watu wanachukulia madhambi ni kitu simple. Ukisema astaghfirullah umesamehewa, imefutika, lakini mambo hayako hivyo. Madhambi yako fauka ya hapo, kwa sababu madhambi yana tabia ya kuua viungo vilivyokuwemo ndani. Mfano, mtu ambaye anatumia drugs sana akipata kansa atatubia kwa Mwenyezi Mungu, kansa itaondoka? Naam, haiondoki. Ndo vile vile madhambi utatubia, utasamehewa, lakini yale maradhi uliyoyapata kwa sababu ya madhambi, maradhi bado yatakuwepo. Unaweza ukatubia, mfano mtu mzinifu, ukatubia ukaleta istighfar, lakini ukawa huko tohara, ukawa una uchafu wa yale madhambi. Uchafu huoni kwa macho, lakini uko ule uchafu. Manake kuna jini shetani anakuwa na wewe, amekuandama, kwa sababu tayari ile tabia uliokuwa nayo, naye shetani yule ndo anayo ile tabia. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya mambo yako mengi yakawa hayawi, kumbe ule uchafu bado unao, hujawa bado tohara. Umesamehewa dhambi, lakini huja nini? Hujatoharika. Ndio maana katika udhu nasema Allahumma ja'alni minat tawwabin, ya Rabbi tujalie wenye kukubaliwa nini? Toba zetu. Waja'alni minal mutatahhirin, kisha utujalie ni wenye kutoharika, maana yake ule uchafu utoke. Ndio maana saa nyingine wale wacha Mungu sana wanaotubia sana kisha wakafunga sana, unawakuta wanakojoa mkojo mwingi, unatoka ule uchafu ule najisi waliokuwa nayo ndani. Anaharisha sana, mwingine anatapika sana, kwa sababu pale ndo anasafishwa na kutoharishwa. Kisha samehewa, lakini kuna kutoharishwa. Sijui jamani mnaifahamu? Kuna kutoharika. Kwani mtu anaweza akawa amekoga vizuri, lakini nafsi yake ikawa chafu, si umeona? Sasa mtu huyu vipi? Amekoga, anang'aa na ananukia, lakini unaambiwa bado yule ni mchafu. Innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni nini? Mbona hamsemi? Innamal mushrikuna, washirikina ni najis, fala yadkhulu almasjid alharam, wasiingie katika msikiti mtukufu. Umeona hatari hiyo? Naweka chini, kuna athari fulani ya uchafu. Unaweza ukaangalia picha mbaya kisha baadaye ukatulia, unaweza ukawa ndani ya swala ikakupitia ile, umeona? Kwa sababu tayari uchafu umo ndani. Leo sio muda wangu kuzungumzia, sina tafsiri Qur'an, naeleza maana tu basi. Huko sitaki kwenda, mwenyewe ukikaa ndo utajijua vipi umeathirika. Kuna mzee wangu mmoja alikuwa akivuta sigara, Allah mrahamu, katika wazee wetu. Basi baada ya muda kuna mtoto wake mmoja akamwambia, mzee si uache hii. Akasema sawa, kawacha. Miaka 20 kawacha sigireti. Miaka mingapi? Miaka 20. Siku moja akawa anasumbuliwa na kifua sana, anaumwa anaumwa. Baada ya miaka 20 akaenda Ujerumani. Kwenda kule akafanywa vipimo vile vya hali ya juu. Daktari alikuja alimwambia, wacha kuvuta sigara utapona. Sijui tumeelewana. Kaacha sigara miaka mingapi? Akamwambia mimi sivuti sigara. Kwenye mashine athari yake inaonekana bado anaendelea kuvuta nini? Ukivuta bangi miaka 18 haitoki mpaka miaka 100. Bangi ukivuta. Ndio maana vichwa vingi unaviona vime nini? Vimepoteza network. Vichwa vingi unaviona vimepoteza network. Yaani vinajizima data. Wewe angalia watu msikitini, mtaani, ukiona mtu anajifanya anajizima data, ujue alikuwa akivuta bangi zamani. Simsalili tu. Salamu alaykum. Ndio maana hufai kuingiza vitu vibaya katika kichwa, athari yake inaendelea kunini? Kubakia. Na ukiwa umefanya vitu vibaya udogoni, ujanani huku, manake athari yake ndo mbaya zaidi mpaka katika utu uzima. Kwa nini?
Niambie vitu ulivyohifadhi katika udogo unaweza kuvisahau kweli? Mambo na michezo uliyocheza katika udogoni unaweza kuisahau kweli? Sasa mmeamini udogoni kufanya vitu vibaya ni mbaya zaidi, athari yake inakuja mpaka katika utu uzima. We chukua picha baba na mama wagombane tu, mtoto uko ndani ya tumbo, mtoto akizaliwa unaambiwa kaathirika kwa sababu ya ugomvi wa baba yao na mama yao. Hebu niambieni. Ndio maana nikakwambieni madhambi ni kitu hatari sana. Jihadharisheni sana na, yani kama utaweza kujizuia na madhambi, jitahidi haraka sana uweke block, usifanye vitu vichafu. Na mbaya zaidi, vitu vichafu vile vinakuja baadaye, anakuja kufanya mtoto wako au kufanyiwa mtoto wako. Kama mtu ulikuwa ukiwafanya vibaya, ukibaka watoto wa watu wa kiume, sijui tumeelewana, baada ya muda umetubia, umekuwa msikitini, umeleta istighfari, sijui tumeelewana, lakini ile picha inakuja kujirudia kwa mtoto wako mwenyewe. Unasikia skuli anafanyiwa vitendo vile na wenziwe, unatajiwa fulani na fulani na fulani, mwalimu anakuambia hawa ndio wanaomharibu mwanao. Sasa ile picha ndio inakujia dhahiri sasa yale uliokuwa umeyafanya. Unasikia msichana wako ana watu wanavuta sigara wanamzimia kwenye mapaja, sigara ile, anapigwa chupa, anatukanwa, ndio ile picha inakuja wewe ulivyokuwa ukiwafanyia wenzio. Kumbuka umeshatubia, jamani, mmenifahamu. Lakini kumbuka uliowafanyia ni watu. Ndio watu wasema fulani mbona mcha Mungu, mbona shekhe, mbona katulia, lakini mbona anapata mitihani? Kumbe kuna yeye alifanya kabla. Ndio anapitishwa pale asikie yale ambayo alikuwa amewapa wenziwe, ili anapokwenda apate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, ya masala sio machezo shekhe. Sijui tumefahamiana. Tumalize basi aya hii. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa idh qulna, yubayinu Allahu ta'ala annahu amara bil malaika bisujudi li Adam. Hapa Allah anaika wazi kuwa aliamrisha malaika wamsujudie Adam. Tumsaleni Mtume. Jamani, hii ndo aya ya mwisho, tusichoke sana. Sema la ilaha illallah. Hapa nataka kuzungumza nukta muhimu sana kabla ya kufunga haya maneno yangu. Wa idh qulna lilmalaika, na tulipoambia malaika sujudu li Adam, msujudieni Adam. Na sijida hii ilikuwa sio ya ibada, ilikuwa ni ya tahia, ya hishma. Hakuna anaofaa kusujudiwa ila isipokuwa Allah peke yake. Asante hapo. Kwa hiyo fasajadu illa iblis, wakamsujudia wote illa isipokuwa Ibilisa, Iblis. Aba alikataa, maana aba alikataa, wastakbara, na akajivuna. Wakana minal kafirin, akawa katika makafiri. Yani wote malaika wakaporomoka wakamsujudia Adam isipokuwa Iblis. Sujud taqdir wal ihtiram. Hii ni sijida ya kumpa heshima Adam na kumwonyesha daraja yake. Fasajadu musari'ina, malaika wote wakasujudu kwa haraka mno, liimtithali amrillah, kwa kufuata kutekeleza amri ya nani? Ya Allah. Illa ma kana min al-iblis alladhi kana min al-jinn, isipokuwa Iblis. Na huyu Iblis alikuwa ni katika majini. Famtanaa, yeye akagoma. Sijui tumeelewana? Yeye akanini? I'tiradan ala amri llahi la, kwa kudharau amri ya Mwenyezi Mungu, bisujudi, kusujudu. Watakabbara ala Adam, kisha akajivuna, atanambia nini bwana, mimi nitamsujudiaje? Ukimwona mtu ana tabia hizo ujue ni ndugu yake Ibilisi. Mimi siwezi kumfuata kiongozi huyu bwana, ujue ni ndugu yake nani? Ibilisi. Huyu kiongozi vipi atatuongoza kwenye nchi huyu bwana? Ndugu yake nani? Ibilisi. Inauma, lakini huu ndo ukweli. Yeyote mwenye kumwasi mtu ambaye anafaa kumtii, maana yake huyo ni ndugu yake nani? Ibilisi.
Faswara bidhalika minal kafirina billahi ta'ala, kwa kitendo hicho pale pale akawa kafiri. Na mtu yoyote mwenye kuasi, subiri nikuulizeni swali, mtu anayekanusha serikali anakuwa salama? Sijui tumefahamiana? Hawezi kuwa. Kama haya mambo yanayotokea tokea sana, yangekuwa yanafanywa sana na Waislamu, ungesikia selo zimejaa huko Waislamu. Sijui tumefahamiana? Lakini Waislamu mu'min kila siku anatakiwa awe na taa. Sijui tumefahamiana eh? Basi Ibilisi akafanya kiburi. Sasa hapa nimesema ndio namalizia, shatumia dakika 40. Adam alivyokuwa mcha Mungu alisujudiwa na nani? Na malaika. Angalia ile heshima haibaki kama humogope Mwenyezi Mungu. Nitasimama hapa katika aya 35. Adam alivyokuwa mcha Mungu alisujudiwa na nani? Na malaika. Narudia tena, Adam alivyokuwa na iman alisujudiwa na nani? Lakini watoto wake walivyomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala walifundishwa kuzika na nani? Na kunguru. Kashuka, thumma radadnahu asfala safilin. Maana yake ukitaka utukufu na izza, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mkisikia masheikh wa zamani walikuwa wakipelekewa vitu, wanaheshimiwa, watu wanaona ni wamana, watu wakiwa na maswali yao wanawafuata, kwa sababu wao walikuwa hawafanyi hii dini kuwa ni dili. Sijui tumefahamiana? Hawafanyi kuwa hii dini ndiyo kazi. Wao walikuwa wakienda kulima, wakiuza duka, wakifanya nini, kisha dini ni kitu chengine. Walikuwa wa kweli, elimu yao ikawa inafuatwa. Sijui tumefahamiana? Lakini leo angalieni mashekhe na waumma wa Kiislamu ulivyo. Hakuna watu dhalili katika wakati huu kama nani? Semeni, msiogope. Sijui tumefahamiana? Mnajua imesababishwa na nini? Takwa yetu ime nini? Imeshuka. We peleleza ukiwa mcha Mungu katika kipindi fulani, kisha angalia mambo yako Mwenyezi Mungu anavyokunyoshea. Yaani ukiswali kwa jamaa asubuhi, ukisoma Qur'ani japo aya mbili, ukikaa unakana tasbihi yako na mtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala za sunna ukimaliza unasali, kisha angalia maisha yako, hata heshima yako kwa jamii itakuwaje? Utaona iko juu. Lakini badilika tu, nenda klabu siku mbili, kisha vua kanzu na kofia, nenda gesti, fanya unayoyajua. Ukimwona mganga mchawi mshirikina, nenda akupigie mambo yake yale ya uchawi, sijui akupigie na chale mwili mzima. Kisha ukija msikitini au unaone na watu, watu wanakuangalia, wanakuona kama kinyaa. Sio wao, we mwenyewe ile nuru inatoka na sura yako yenyewe ina nini? Inakusuta, inakwambia wewe huku siko. Kwa hiyo hapa mazungumzo yote tunafungia kwa darasa yetu ya leo mpaka kesho tukijaliwa. Inkani lilumri baqiya, mwanadamu anatakiwa ili afaulu mambo yake asimame katika siratal mustaqim. Ndio maana tukiwa katika swala tunasema ihdina siratal, ya Rabbi tunakuomba utuongoze katika sirat mustaqim. Lakini ndiyo katika hiyo siratul mustaqim mbele yake huku yuko Ibilisi akasema la nitakaa la aqudannahum ila siratikal mustaqim, hao hao njia wanaomba uongoze, mimi nitakaa mbele yako. Kila atakayekuja akikosea stepu nitampotosha. Manake Ibilisi pia anapatikana yuko katika siratul mustaqim. Hapa ndo pazito. Vipi tutaweza kumjua huyu Ibilisi yuko katika siratul mustaqim? Haya itakuwa mazungumzo yetu ya kesho insha Allah. Tutamzungumzia yule mtu aliyokuwa mcha Mungu, akawa na hofu ya Allah, akawa anamuogopa, akajitenga sehemu ya peke yake, alikuwa anaitwa Basusa Dhahir, akawa anafanya ibada kwa muda mrefu sana, lakini Ibilisi alivyomuona kule yule bwana hampati, alichokifanya ni kitu cha ajabu. Najua alifanya nini? Kulikuwa kuna watoto watatu wana uwezo mkubwa sana, baba yao aliwaachia mali, watatu wao ni msichana, mtoto wa kike. Siku moja Ibilisi akafikiria jinsi ya kuweza kumpotosha huyu bwana. Watu wako sehemu nyingine na dada yao, huyu mcha Mungu yuko kijijini kajifukia anafanya ibada. Mnanifahamu? Sisi tumefahamiana?
Mcha Mungu yuko Kaenze, wale watoto na mali yao wako Ribeti Town Mwanza. Sisi tumefahamiana. Ibilisi akaenda kuingia kwenye kichwa cha yule nani, mtoto wa kike, kwa sababu uwezo huo Allah kampa. Alipofika akaanza kusema, nataka kupelekwa kwa Sheikh Basusa Zahir, nitapona sijui na nini. Yule Basusa Zahir hajui. Wakaulizia huyu shekhe ni wa wapi? Wakaambiwa huyu ni shekhe wa sehemu fulani bwana. Wakamchukua mpaka Kaenzi. Walipofika shekhe, wanamkuta yuko na dhikri zake, anamtaja Allah, anasoma Qur'ani, anafanya ibadati. Wakamwambia shekhe, dada yetu anaumwa sana na madude haya yanamuadhibu, yanamtesa, tunaomba msaada wako. Si hadithi ya muhogo, kamathalu shaitana idh qala lilinsani kfur, pale shetani anapomwambia ewe mwanadamu kufuru, falamma kafara, alipokufuru qala inni bari'un minka inni akhafu Allah, alipokufuru akamwambia mimi niko mbali na wewe, mimi namuogopa Allah. Akaambia ala, ana matatizo gani? Wakamwambia basi tunamwacha yule shekhe, alikuwa hana mke hana nani, anafanya ibada. Akaekewa pale, wale vijana wakarudi mjini wanafanya kazi zao. Shekhe akawa anamfanyia tiba, anamfanyia dawa, mpaka yule mtoto wa kike akakaa sawa, akatulia, akawa amenyooka vizuri. Basi kipindi kile hamna simu, yule mtoto wa kike alipokaa sawa, yule ibilisi akamuingia katika njia nyingine, akamsogelea, kama shekhe, mimi kupenda na wewe mcha Mungu, unafanya ibada nyingi, nataka inshallah wakija kaka zangu unioe mimi, nafsi yangu nimeiozesha kwako. Akamwambia inshallah khair. Basi ile siku ya kwanza, usiku wake wa pili, yule kijana yule binti akamfuata shekhe anapolala. Jamani, shekhe na yeye ni mtu unalifahamu, yani la kusudia binadamu. Allahu akbar. Usinichukulie picha nyingine wazee, haya mambo yako katika mwili. Basi yule bwana fawaqaa biha, akamgusa mara hii, lakini ndo akapata ujauzito. Wale kaka zake mwezi, yule mtoto akiona haja yake hapati ile hedhi inayotoka, hapati wakati wake, kumbe tayari mimba ishatunga usiku huu mmoja. Sasa baadaye akagundua kuwa ameshapata ujauzito, nini cha kufanya? Usiku ikamjia, sasa itakuwa aibu, mimi shekhe mkubwa tena amana hii na hii, nifanye nini? Ibilisi akamjia kwenye ndoto akamwambia muue tu, uktuluha, utafuta kesi. Kisha wakija kaka yake conscious, ne? Wakija kaka zake utaambia kapotea ugonjwa wake, hata hujui kaenda wapi, kukenda ziwani kajitupia mbali huko, habari itaisha, mambo yameisha. Basi yule bwana akaamka kwenye usingizi, kamwona yule mtoto wa kike anakoroma, akienda kwa mkono yake akamua. Kosa la ngapi? Kosa la pili, Sheikh. Unajua unaweza ukasema uongo mara moja, lakini ukakusababisha umri wako uwe muongo, ili kwa sababu kuficha uongo ule wa mwanzo. Baada ya kumua akamzika sehemu, akatulia, akaleta toba, istighfar. Kaka zake wakaja, tumekuja kumwangalia dada yetu, na nisema subhanallah, la ilaha illa Allah, rabbana dhalamna anfusana wa illam ta. Kisha kaka hivi anaangalia chini kwa chini, dada yenu alitoroka maskini, akaenda kujitupa ziwani, na huku mnajua kuna jamaa wakali. Wakati ya Fatiha, Allahumma fillah warhamha waskana fil janna, wakamsalia salatul ghaib, wakaondoka wakaendelea na maisha yao. Ibilisi akasema hapana, hatukubali, mimi wewe nimemkosa, kazika. Akaenda kwa kaka wa kwanza akamuotesha ndoto, ndugu yenu kaziniwa, akapata ujauzito, akauliwa, akazikwa sehemu fulani. Wa pili akaenda akamuotesha ndoto ile ile. Ndoto ziko za aina mbili, ya shetani na ya Rahmani na malaika vile vile, mpaka ndugu watatu wote wakaota ndoto hii. Asubuhi wamekaa, mimi nimeota hivi jana. Mwingine anasema na mimi ndio hivyo hivyo, si akazikwa. Watatu wote ndoto yao ikawa ya aina moja. Tumsaleni Mtume. Sasa wakasema hapana, haiwezekani, twende bila shekhe kujua hiyo sehemu tulofahamishwa kwenda kunini. Alipofika pale la ilaha illa Allah, wakachimba wakafukua, wakakuta maiti ya dada yao iko pale. Wakaenda kushtaki kwenye daula. Walivyoshitaki mashtaka yao, ushahidi upo, mkamatwa na Ngozi ndio mwizi. Akachukuliwa shekhe akapelekwa katika nini? Katika mahakama, akahukumiwa kutaka kunyongwa. Alipofika pale, Ibilisi akaingia na mavazi yake live, akamwambia sikiliza, haya yote mambo yameharibika kwako shekhe, yameisha. Mimi nina uwezo wa kukutoa hapa kwa sababu mimi ndo nilokuingiza na mimi nina uwezo wa kukutoa. Akaambia njia gani? Nifanyie jambo moja tu. Akaambia jambo gani? Akaambia wakati nisujudie tu mimi. Ukinisujudia tu, ana revenge kwa Adam. Sijui tumeelewana. Mfahamu Ibilisi ana njia ndefu, ndio maana ugomvi wake hawishi baina yetu na sisi mpaka kiama kitasimama. Akaambia kukusujudia tu, sema naam, utatubia kisha utatoka. Basi yule bwana wakati anataka kuhukumiwa, Ibilisi akapita mbele yake akamsujudia, na huku akatoa pingu kwa ishara ile anamsujudia pale pale. Malakul Mauti kaja kaitoa roho ya shekhe, anamsujudia Ibilisi. Kaabudu miaka 70, kafa anamsujudia Ibilisi. Sasa angalieni khita, usijione mwema ukasema mimi nishaokoka. Hujaokoka. Wewe mwema ndo tunatarajia sana kuangamia, maana majeshi wako hivyo wanakufuata. Basi tunamwomba Allah atujalie, atupe mwisho mwema, atakabali amali zetu, atuweke mbali na shetani na vitimbi vyake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma hadina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim minan nabiyyin wash-shuhada'i was-siddiqin was-salihin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al akhiru kalamina minad dunya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.
Hii ni An-Nisaa TV.